Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nimeletea mapishi ya mitai kwa ajili ya biashara. Niko na unga wa ngano na nimeweka hamira. Tafadhali angalia description box kwa vipimo vyote, na nimeweka na iliki niliyoisaga. Nitachanganya vizuri. Na guys, biashara hii ni nzuri sana wakati Ramadhani inapokuja, unaweza fanya na inaweza kukusaidia. Na nitaweka vijiko 3 vya mafuta na nitachanganya vizuri. Alafu nitakanda kutumia nazi ama tui la nazi. Unaweza tumia maziwa ukitaka ama unaweza tumia maji, lakini nazi inaendana vizuri sana na hamira, maana unga wako utalainika vizuri na utalainika haraka, na pia nazi iko na ladha yake. Kwa hivyo nitakanda mpaka unga wangu utakapokuwa kama hivi. Utaona unanata, hauna shida, hivyo ndo unatakiwa kuwa. Utaongeza mafuta tena kama kijiko 1 na kule kunata kutaisha. Kwa hivyo utakanda vizuri mpaka utakapokuwa mlaini mlaini. Kama hivi, naona uko mlaini sana. Nitaufinika ili ni uweze kuumuka. Mimi niko mahali kwa joto, basi unaumuka haraka. Kama uko mahali ambako si kwa joto, unaweza kuchukua muda kama lisali moja, wangu ulichukua hata dakika 20. Na baada ya kuumuka nitaugawanya ili niweze kusukuma na kukata shape za mitai. Sote tunajua shape za mitai, lakini wengine wanakata shape zingine. Unaweza kata kama za duara, unaweza kata za square, zozote tu, bora iive na ikuwe mitamu. Na baada kuikata nitaweka kando ili iweze kuumuka tena kama dakika 10. Yangu ilikuwa ishaumuka, na hapo nitaweza kupika, nitaweza kuikaranga. Na mafuta yangu si ya moto sana ili iweze kuiva vizuri ndani. Mafuta yako yakiwa moto sana, yani haitaiva kwa ndani, itakuwa tu golden brown ama itaiva kwa nje na ndani haitaiva. Alafu nitaipika kwa kama dakika 2 kila upande, maana sitaki ikuwe na rangi nyingi ama ikolee ile rangi ya golden brown. Mi hupenda mitai ikiwa kama meupe hivi ama hii rangi pia ni sawa, lakini sitaki ile imekolea sana, huwa siipendi. Kwa hivyo baada ya hapo nitaweza kuchanganya ama kupika shira yangu. Nimeweka sukari, maji na iliki. Nitaipika mpaka itakapoanza kunata. Nimesema uangalie kwa description box kwa vipimo vyote. Kwa hivyo shira yako itakapoanza kunata, utaanza kuweka mitai yako, na hakikisha shira imenata. Isiponata, mitai yako itaanza kumwaga ile sukari baada ya kuichanganya. Ikinata vizuri, sukari yako itakaa hata siku 2 bila kuyeyuka.
Kwa hivyo hakikisha umekoroga na imenata vizuri, kunata. Na baada ya hapo utatia mitai yako na utaanza kupepeta, na moto uko wa chini. Unaweka kama dakika 1 alafu unapepeta ili ile sukari iweze kucoat ama iweze kuingia kwa kila mtai. Na baada ya muda kama mnavyoona imeanza kuwa, yani imeshikana kama inavyotakikana. Na mitai hii ni mitamu na milaini. Yani utaona venye unaweza kata tu na kidole kimoja. Yani ni mitamu sana. Na please jaribuni hii biashara, itawasaidia kwa sana. Asanteni guys, bye.